'Cause hata hii nini kunago ilikuwa gajia nini? 'Cause I remember it was kunago ni hiyo vile
Kuna ilikuwa
Yeah,
si tuko navunja.
kung'olewa meno.
lock jaw.
Yeah, so kwa tuna break this six teeth had nothing to do with becoming a man and what
Yeah.
No.
It was to pass through them.
it was for medical reasons.
Yeah.
Yes.
Hata my friend Gwada, there's a guy called Gwada Got, sijui kama mshaimsikia.
Yeah.
Alipeleka petition fulani Senate ya bangi kitambo. Alikuwa anataka bangi kuwa legalized. He wrote a whole dissertation ya bangi na alizunguka nayo Africa.
Njaga.
So Gwada's argument was hata circumcision ya the Bantus had nothing to do with kukua a man. Sasa hii argument yake though saa zingine iko inakosa base. Alikuwa anasema ilikuwa ni ya hygiene because mali tuseme kwa mfano around Mt Kenya ilikuwa very cold, so watu hawakuwa wanaoga. It's very cold na kukuwa na oh, hii nyumba inataka AC nini, hot shower. So ilikuwa ndio you keep yourself clean because you're covering yourself with a lot of skins and hides. Unakata foreskin.
Oh.
Na kwa sema pastoralist communities pia walikuwa wanakata foreskin because they never had water na wangetembea na mifugo zao for the longest time. So kwa hiyo harakati ya kutembea yote umepigwa na jua, your body is doing all the excretion, all that, wanakata foreskin ndio stay clean, usikuwe na maissue za ugonjwa kwa hiyo makende yako.
Oh, okay. Yeah.
But kwa sema Wajaluo, because walikuwa around the lake, every Luo man lived around the lake. Achana sisi tumetoka inland, hiyo ni migration tu for one reason or another. Hawange circumcise because they used to swim all the time.
Yeah. Oh, okay.
Wana fish all the time, anaenda akitoka shamba anaenda kwa lake, anapiga hapo hivyo kuswim, arudi anaenda mifugo, akishaenda amepeleka mifugo zimekula kula, anaenda kunywa maji wapi? Kwa lake tena.
Yeah. Oh.
Na hiyo time hakukuwa na manguo, anatembea na ile skin ya kufunika huku mbele. So access to water ilikuwa ni rahisi sana, and then juu kulikuwa kuna waka jua, it's no brainer kuswim kama kuna waka jua. It's actually fun. So walikuwa wanasema ni watu wamekosa understanding mkubwa na a bigger argument ya kusema, ndo akasema ati oh, hii umekuwa man, yule mwenye hajakatwa si man, ama ule mwenye hajangolewa meno.
Yeah.
Kungolewa meno ilikuwa ni kupewa madawa ama uji kama huwezi kula chakula solid,
Yeah. Which condition was that? Because it must have been common. Ndio tuamelaza saa tunago watu tu.
sijui ni gani.
Sijui nilikuwa nimesoma wapi.
Ah, 'cause hiyo ndio kitu.
It was something to do with lockjaws.
Yeah.